ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, tupo katika sababu ambazo zinatupelekea kuyapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sasa tunaingia sababu ya nne, mushahadatu birrillahi wa ihsanihi wa ni'amihi albatinati wadhahirati. Mushahadatu birrillah ni kushuhudia wema wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ihsanihi, na ihsani yake, wa ni'amihi, na neema zake, albatinati wadhahira, zilizokuwa wazi na zile ambazo zilizofichika. Fa innaha da'iyatun ila mahabbatihi, hakika tunapokumbuka vitu hivyo vinatupelekea kuyapata mapenzi ya Allah jalla fi'ula. Wadhalika, na sababu ya hilo, anna al-abda, hakika ya huyu mwanadamu, yataqallabu fi ni'ami llahi mundhu khuliqa, anajipendua na kujigeuza geuza na anaogelea neema za Allah subhanahu wa ta'ala, mundhu khuliqa, tangu alipoumbwa mwanadamu huyo, tangu Allah subhanahu wa ta'ala aliponiumba mimi na wewe, tunaogelea katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu jiulize jinsi gani Allah jalla fi'ula alivyoweza kukuficha ndani ya tumbo la mama yako, ndani ya viza ambavyo ni vitatu. Lengo anakulinda wewe na mimi tusiweze kupata madhara na magonjwa aina yoyote ndani ya matumbo ya mama zetu. Hatujui tulikuwa tunakula vipi, hatujui tulikuwa tunakunywa vipi, hatujui tulikuwa tunakwenda haja kwa jinsi gani na aina gani, hatujui tulikuwa tunapumua na kupata hewa safi vipi. Yote hii ni neema ya Allah jalla fi ula ambayo amenijalia mimi na wewe. Thumma sabila yassara, kisha baada ya hapo Allah jalla fi ula kenda kuifanyia wepesi njia ya mama yako na mama yangu, tukaweza kutoka tukiwa salama ndani ya vizazi na matumbo ya mama zetu. Lau yule aliyekuzalisha akaambiwa mchukue mtoto huyu mrudishe pale mahala alipotoka, lan yastatia abada, hatoweza milele kulifanya hilo. Yote hii ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka leo tumefikia katika umri ambao tunajielewa, tumepitia neema nyingi za Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na pindi mtakapoamua kuzifanyia hisabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala, la tuhsuha, hamutoweza. Yupo mwanadamu mwenye uwezo wa kuzifanyia hisabu neema za Allah? Rudi kwenye mwili wako, angalia una neema ngapi za Allah jalla fi'ula. Rudi katika maisha yako uangalie una neema ngapi za Allah jalla fi'ula. Huna uwezo wa kuzifanyia hisabu neema za Allah jalla fi'ula. Kaangalie suratu Ibrahim aya nambari 34. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, Wama bikum min ni'matin famin Allah, hakuna yoyote kwenu nyinyi wanadamu ambaye yuko na neema isipokuwa neema hiyo inatoka kwa Allah jalla fi'ula. Hakuna neema ambayo upo nayo isipokuwa neema ile inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Man la yaghfalu wala yanam, asiyeghafilika wala asiyelala. Leo una macho mawili, hiyo ni neema. Alam naj'al lahu aynaini wa lisanan wa shafataini wa hadainahu najdain. Je, hatukumjalia mwanadamu macho mawili, wa lisanan wa shafatain, na ulimi na nyama mbili za mdomo? Angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa fundi. Angalia Mwenyezi Mungu alipokuwa hodari katika kuumba. Ushawahi kumuona mwanadamu ambaye yupo na mdomo na hana hizi nyama mbili? Nyama mbili zinamsaidia katika kutegua na kutenganisha maneno. Leo ukisema baba, ni nyama zinafanya kazi. Leo ukisema hapana, ni nyama zinafanya kazi. Ni neema ya Allah. Ukitaka kujua ni neema, kamuangalie mwenye matatizo aliyepata kansa ambayo ni ya mdomo, Allah atuepushe, alipokwenda kukatwa nyama mbili hizo, vipi anazungumza mwanadamu yule? Ndio utajua hii ni neema. Lakini sasa hivi huwezi kujua kama ni neema. Unaogelea katika maasi, unaogelea katika kumkasirisha Allah jalla fi'ula. Wama bikum min ni'matin famin Allah, hakuna mwanadamu ambaye yuko na neema isipokuwa inatoka kwa Allah jalla fi'ula. Kaangalie Suratu Nahli aya nambari 53. Walbasharu majbuluna ala hubbi man yuhsinu ilayhim, na wanadamu wanavutiwa na yule mtu ambaye kwamba mwenye kuwafanyia wema na mtu ambaye mwenye kuwafanyia mambo mazuri. Fakaifa biihsani llahi ala alabdi, inakuwaje wema na ihsani ya Allah juu ya mja wake? Wa huwa mutatabi'un la yanqati'u, na wema wa Allah na ihsani ya Allah kila siku inakuja kwa mwanadamu wala haikatiki. Wallahu yuhibbu min abdihi an yashkurahu, wallahu yuhibbu min abdihi an yashkurahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kwa mja wake, kwa kiumbe chake awe na sifa ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa an yuhadditha bi ni'matihi, na aizungumzie neema ya Allah, aidhihirishe neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwake yeye. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wa in tashkuru yardahu lakum, na pindi mtakaposhukuru wanadamu Mwenyezi Mungu atawaridhia na yeye. Wapenzi katika imani, jambo la kushukuru limegawanyika sehemu mbili. Kuna kurudisha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema ambazo alizotujalia katika maisha yetu, lakini pia sisi wanadamu kuna kushukuru kwa yule mwanadamu mwenzako ambaye atakuwa amekufanyia wema, atakuwa amekufanyia jambo zuri, unatakiwa umshukuru baada ya kukufanyia jema na zuri lile. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yashkuru llaha man la yashkuru nnasa, hawezi kumshukuru Allah yule ambaye hatokuwa na sifa ya kuwashukuru watu. Yaani mwanadamu mwenzako amekufanyia mazuri, mwanadamu mwenzako amekufanyia wema, baada ya kukufanyia wema hautaki kumshukuru, hautaki kumfanyia mambo mazuri baada ya kukufanyia jambo kama lile lilokuwa zuri. Ukimpata mwanadamu wa aina hii, wallahi hana uwezo wa kurudisha shukurani kwa Allah. Kwa nini? Mtume anakataa, La yashkuru llaha, hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nani? Man la yashkuru nnasa, yule ambaye hawashukuru watu. Bali kwenye hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man sanaa ilaikum ma'rufa, yule ambaye atawafanyia mambo mazuri, yule ambaye atawafanyia mambo yaliyokuwa mema kwa ajili ya Allah jalla fi ula, fakafiuhu, Mtume anasema mlipeni mtu huyo. Anayekufanyia wema watakiwa umlipe. Hal jazau lihsan illa lihsan, je, hayakuwa malipo ya wema ni wema mfano wake? Anayekufanyia jambo zuri unatakiwa umlipe kama una uwezo wa kumlipa. Mtume anasema fa in lam tajidu ma tukafiuh, ikiwa hamwezi kupata cha kuweza kumlipa aliyowafanyia wema na mazuri, fad'u lahu, muombeeni dua mtu huyo mpaka muhisi ya kwamba tumemfanyia malipo yake mtu huyo. Leo maal asafi shadid, turudi katika maisha ya kawaida ya mwanadamu. Ni wangapi ambao wamefanyiwa ihsan na wema na wanadamu wenzao, lakini baada ya kufanyiwa wema malipo yake ni nini? Malipo yake ni uovu, malipo yake ni mambo machafu na mambo mabaya kwake yeye, kama hajawahi kufanyiwa wema. Naweza kutoa mfano mmoja tu. Mathalan, umeingia ndani ya gari, ndani ya matatu, umefikiwa pale, watu wanachukuliwa pesa zao. Kondakta yule akifika kwako, ukitia mkono kwenye mfuko wako hauna pesa, haina maana kwamba ni fukara au masikini. Yawezekana katika zile haraka haraka za kuondoka nyumbani, kipochi chako ulikiweka juu ya meza na ulipotoka ukaona umekiweka kwenye mfuko wako. Sasa ukiingia ndani ya gari, wewe una 100% ya kwamba mimi hela niko nayo. Kondakta anafika anakwambia, oya bro, pesa. Ukifanya namna hii hamna kitu. Na maisha yalivyokuwa magumu kwa sasa, Nairobi imegeuka shamba la mawe sasa. Utakapomwambia kondakta yule, samahani, nilikuwa na pochi naona nimeitia mfukoni, kumbe nimeisahau, kitaeleweka hapo? Hapo akieleweki. Mawili, upate msaada mtu akulipie, ama anakwambia mzee, shika chini, shika chini. Sasa ndugu yako pale, awe Muislamu awe si Muislamu, lakini ni ndugu yako kwa damu, kwa sababu baba yetu ni mmoja Adam, na mama yetu ni mmoja. Akamwambia kondakta, samahani bwana, wamdai pesa ngapi? Ah, huyu bwana mimi nataka 50 kwake bwana. Basi msipigizane kelele, 50 tu basi. Akatia mkono wake mfukoni. Haya bwana kondakta, ndio hii pesa ile bwana, akapewa. Wallahi, juu ya wema uliofanyiwa watakiwa umshukuru yule mtu alokufanyia wema, kwa sababu ungeaibika, ungeadhirika mbele ya watu, lakini akaistiri aibu yako, akasema hapana, leo ni kwa huyu, kesho itakuwa kwangu bana, hapana, shika pesa yake ndiyo hii. Na pengine akakufanyia wema zaidi, ndugu yangu, huko unakokwenda una nauli ya kufika? Hapana, shika 500 hii utafika. Unatakiwa urudishe shukurani kwa yule mtu. Lakini leo maal asafi shadid, shukurani hiyo hakuna kwetu sisi wanadamu. Ndio Waswahili wanasema tenda wema nenda zako, usingoje shukurani, kwa sababu ukingoja shukurani, asante ya punda itakuwa ni nini? Ni mateke, ni maudhi, matusi na matukano, ndio utatukanwa Sheikh. Kwa hiyo Allah jalla fi ula anasema wa in tashkuru yardahu lakum, na pindi mtakaposhukuru wanadamu, Allah na yeye atawaridhia juu ya kurudisha shukurani kwake. Kaangalie Suratu Zumar aya nambari 7. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, bali llaha fa'bud, bali Mwenyezi Mungu muabudu, wa kun minashakirin, na uwe ni miongoni mwa wale wenye sifa za kushukuru.
Hiyo ni Suratu Zumar aya nambari 66. Waqala jalla wa ala, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, na ama neema ya Mola wako mlezi izungumze, idhihirishe neema ya Allah. Kaangalie Suratu Duha aya nambari 11. Wapenzi katika imani, ningependa kumaliza sababu ya tano itakayotupelekea kuyapata mapenzi ya Allah jalla fi ula, ambayo ni sababu ya mwisho: mubaadatu kulli sababin yahulu baina alqalbi wa baina Allah, kujiepusha na kila sababu ambayo itautenganisha moyo wetu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila sababu ambayo unayoiona hii nikiifanya Allah ataniweka mbali mimi, watakiwa ujitenge nayo sababu hiyo. Kalmaasi, kama mfano wa kufanya maasi mbalimbali, walmuharramati, na kufanya mambo ya haram, walinghimasi fi maladhati dunia, na kuzama katika starehe za kilimwengu. Haya ni miongoni mwa mambo yanayotupelekea tuwe mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innaha tusibu alquluba bilqaswa, hakika ya mambo hayo yanausababisha moyo wa mwanadamu kuwa mgumu na kuwa msusuavu. Watubiduha anillahi jalla wa ala, na kumweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo sababu ya tano ambayo mimi na wewe tunapokwenda kuifanyia kazi tutayapata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo maal asafi shadid, vijana wa Kiislamu wazinifu wakubwa, vijana wa Kiislamu ndio walevi wakubwa, vijana wa Kiislamu ndio wanaokula mihadarati, vijana wa Kiislamu ndio wanaopiga watu roba za mbao. Kisha alafu tunadai tunatafuta mapenzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi Allah atakuweka karibu? Vipi Allah atakupenda wakati yeye Allah jalla fi ula unavifanyia uadui viumbe vyake, wakati Allah jalla fi ula unamuasi katika maisha yako, vipi atakuwa pamoja na wewe? Ili Allah awe pamoja na mimi na wewe, tunatakiwa tujiepushe na mambo ya haramu, tujiepushe na maasi, tujiepushe na starehe za kilimwengu. Hizi starehe jamani, tutaziacha. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, na hazikuwa starehe za dunia isipokuwa ni starehe chache ndogo inayomdanganya mwanadamu. Miaka 70 unayoishi, miaka 60 unayoishi, kwa nini usimtumikie Allah jalla fi ula? Wapenzi katika imani, hizi ni sababu tano ambazo tutakapozifanya zitakwenda kusababisha tuyapate mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi ambayo niliyoyazungumza ili tukayapate mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.